Hey, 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 Wambilianga.
Nini ba?
Sasa ulikuwa wapi?
Si nimetoka kazi.
Si umetoka kazi? Umetoka kazi gani? Uliniacha kwa nyumba na hata hukuacha kiberiti nishinde huku na njaa.
Wewe ni mko uko na akili gani? Kiberiti ni kitu ya kuuliza. Na unapepeta chips kama kitu kingine. Mpaka uko na record ya kula chips ya 200 200 kila siku. Eh?
Sasa tumbo yangu ikae ikiwa empty surely.
Kiberiti ni kitu ya mwanamke anaweza uliza mwanaume. Hujanunua kwa nyumba.
Sasa sina pesa, usiwe, you know your responsibility.
Na ndio maana Mugaza aliniwarn. Na aliniwarn. Na aliniwarn kukuoa wewe.
Wacha ukiritimba, ulinioa kwa nini? Kwani unabebewa akili na mtu? Acha ujinga.
Si unaona sasa, si unaona sasa.
Unakuwa na ujinga sana. Mtu unabebewa akili na mtu. Si ujifanyie mambo yako.
Ati anibebe mimi akili.
Acha ujinga, eish. Ondoa ukiritimba hapa. Mtu anabebewa akili.
We, huyu mchakazi wangu sijui ako wapi leo. Nimetoka huko nimechoka, acha niende nikalale. Acha nikalale nipumzike. Wewe, Wambilianga. Wambilianga. Gai, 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 gai.
Boss, pole pole.
We.
Pole boss. Pole my boss. I'm sorry, I'm sorry my boss.
Unafanya nini kwa malazi?
I'm sorry my boss.
Unalala kwa malazi ya boss ya je?
Nilitandika nikajisahau boss. Nilitandika nikajisahau. Sitairudia hii makosa tena boss.
Unajisahau aje we kijana, unajisahau aje? Mimi nakuuliza, unajisahau aje?
Sitairudia tena boss.
We piga magoti hapa. We, nani alikuambia malazi? Ni perfume ndo unaweka hapa. Nya. Tu. Kai. Wewe ulioga lini? Last ulioga lini?
Last week.
Last week, wewe last week. Unakuja kuleta au last week hapa. Na hizi nguo huo unaosha. Nilikukataza nini usiai kuja hapa? Wewe ndio unaleta hapa machawa. Wasichana hata usikuje kwa nyumba yangu kwa sababu ya hiyo perfume yako mbaya. Mimi jana nililala, nikaamka nguo zangu nimepiga perfume vizuri. Naamka nanuka tu vitu zingine makondo huko. Wewe unanuka kondo, unataka kuleta, nilikuambia nini kijana? Au unataka nikurudishe kwenu?
Hapana, haki sina pahali pa kuenda boss.
Sasa mbona ulale kwa kitanda ya bosi wako, mbona ulale?
Nilitandika alafu nikajisahau.
Nizaamua nikupigie magoti na utalia.
Hapana, hapana boss, usinifanyie hivyo. Ni vile kumbe malasi yako iko na usingizi tamu hivyo. Kumbe boss unajisikianga tu vizuri. Boss, boss usinifanyie kitu mbaya. Boss usinifanyie kitu mbaya. Boss pole.
Toka mbele yangu.
Which kind of person are you?
Hello, hello my king.
Welcome inside. What do you want?
Igwe. My name is Wambilianga.
Songa here.
My name is Wambilianga.
What do you want?
I live in this village of Ruatata.
Yes. What do you want?
Okay.
Yeah.
I'm a man full of knowledge.
I know you are a man.
Went to school.
Properly.
Yes.
Yes.
I have a degree.
Okay.
I have seen your daughter is idle in this village for many years.
Oh, you mean you want to marry my daughter? You know, you mean you want to marry my daughter?
Can I marry your daughter, king?
Do you have anything? If you want to die, just try. Even to approach her. You will see my real face. I don't entertain nonsense, Wambilianga. I know you are a poor. You are a poor. Which kind of a person are you?
I hide white.
Eh?
I'm not poor, I hide white.
Let me see you one day with this person. I will beat you. I will beat you. You see my daughter? She's beautiful. She's beautiful. She will be married with a person who is rich. Okay?
Please allow me to marry your daughter.
No, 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 no. Can you remove this person here? Can you remove this person here? I don't entertain nonsense.
Acha hizo king, acha hizo mfalme.
No, let me tell you, my brother. Hata you are not my brother. You are my children.
Leave boss. Leave alone that one.
Okay?
Eh?
Can you go? Can you go?
Don't despise me.
Go, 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 go. Remove yourself there.
One day I will be rich. I will go to America. And when I come back, you are
You will find there beautiful ladies. Don't approach my daughter here. Do you think that I can allow that? Do you think I can allow that?
okay.
Can you remove this?
Your daughter will rot.
I'm telling you. Can you remove this person? Wambilianga, talk up.
Your daughter will rot. Ataosa. Ataosa king.
Wacha kuongea vibaya. Mimi pia naweza kuongelesha sasa. Wacha kuongea vibaya, nitolee huyu mtu hapa. Naweza uache mtoto wangu. How will you marry my daughter and yet you don't have anything? Even wearing.
Wearing is a problem. How will you provide anything for my daughter?
I can change life of your daughter.
How will I change your life first?
Don't see me like this today.
You come and you have that guts to tell me that you want to marry my daughter. Eh?
Thank you.
Go.
Thank you.
Thank you, thank you, and thank you. Go and go. Go where? You think that I'm joking? Which kind of a person? Mimi nitawafuta kazi. Kazi ya kuachilia watu kwa getu wanapita tu, wanapita tu. Alafu mnakuja mnaanza kusumbua hapa ati I want to marry your daughter. Kwani mtoto wangu anaenda kwa mkopo? Siku hizi watu hawataki kuoa.
In-law. So your husband in Kenya back in the days he used to steal hens. People's hens. One day he was beaten. Alipigwa vibaya sana. This husband of yours. At one point he was not taking bath. Hakuanga anaoga. This husband. Yeah, in-law shemeji. You know in our language tunakuita shemeji. We call you shemeji. But here in Nigeria we call you in-law.
You are a mouthy. You are a mouthy, you are talking too much.
No,
You think that I don't listen. You think that I don't have knowledge.
I'm just telling our old stories.
No, let me tell you, Wambilianga. Let me tell you, Wambilianga. Don't tell my wife everything about past, okay? If you will tell my wife, I will beat you.
But you
Okay?
are from Kenya. You are from Kenya and we are proud of our.
Haya sasa kama mimi ni Mkenya, huwezi ambie mwanamke wangu hata kama ni Mnigeria bana.
So, labda hata anaweza nisifu huko ni pia mimi nipate Mnigeria.
Wewe wacha mchengo bana. Wewe wacha mchezo bana.
Anaweza sema, anaweza nisifu aseme mimi.
Ah, sorry, sorry.
Anaweza sema
Well, let me tell you something. If you don't know, don't mind about our family, okay? Okay?
sasa unaringa juu ulioa Mnigeria.
No, wacha nikwambie mimi nikioa Mnigeria haikuhusu. Sawa?
In-law,
Ah, koma bana, wachane na mke wangu, nataka tuachane naye, si ndio? Unataka tuachane naye? Wambilianga tu koma kabisa. Mke wangu huwezi mwambia vitu ambavyo ati nilipanga kuku na wewe. Nilipanga kuku na wewe.
hapana, no.
Nilipanga kuku na wewe.
In-law, I met, no, I was cheating.
Nilipanga kuku na wewe Wambilianga. Wewe nilikuwa na cheat nani?
Nimesema nilikuwa nadanganya mtoto.
Wewe wacha nikwambie nitakupiga kofi kurarue kichwa. You know we like to play.
We are playing.
We are playing. Hakuna kucheza yenye tunacheza na kutwanga. Sawa? Na kupika sahi na kufunja chicho. Yes, I'm telling you that napenda venye anacheza sana. We play hehup na kukonga. Unajua.
And mara kasutasibu, no.
Unajua niko na kutwanga. Acha nikwambie. Toka, toka, toka kwa nyumba yangu.
Your wife is nyashi.
Toka, toka, toka. Toka kwa nyumba yangu. Toka kwa nyumba yangu uende.
So where am I going now?
Toka kwa nyumba yangu. Wewe, acha kuongea Kiingereza hapa shikanisha.
Nitaenda wapi sasa bwana?
Sorry, sorry, sorry for interruption. You know Wambilianga is funny.
I have a request.
Which request?
My king, I'm ready to work for you for 14 years.
Yes. 14 years.
Just as Jacob in the Bible, so that I can marry your daughter.
You are joking, my brother. You are joking.
I'm very serious, my king.
Even if you want to work here, you can work. You add 28 years. I don't care. But you can't marry my wife, my daughter.
King, I love your daughter.
No, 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 no. You love my daughter and yet you don't have anything. You are nothing. You are poor.
It doesn't matter.
Even you don't care about yourself, how will you care about my daughter?
You know, when I work here, I will get some money.
If you add even
Then I give your daughter.
you add 10 years, you can't.
King, stop being like this. Stop.
Ani niko nakwambia in short, hauwezi oa mtoto wangu kama uko hivi.
King Suniru.
Hata uongeze miaka ifika 50 iende hivyo, hauwezi oa mtoto wangu. Na nilikwambiaje?
Sasa
Mnaruhusungu mtu akiingia hapa ndani nini?
ukiwa Kenya ulikuwa tu mzuri.
Wacha nikwambie, nikiwa Kenya nilikuwa Kenya, mimi ni Mkenya, sasa mimi ni Mnigeria. I'm a Nigerian person. Okay? See, we eat fufu. Do you know fufu? You don't know fufu. I like fufu with the vegetables. At Kenya lazima ukule ukali na chinunga.
Me, I like eating fufu with vegetables. Ugali with, yani unaona ugali ya huku inakaa inameniuka hivi. Something good. But hata uende ufanye kazi hapa ufanye miaka ngapi, you will not marry my daughter. She is more beautiful. Huyu ataolewa na utajiri. Sawa? Can you see yourself? Go and look yourself on the mirror. You look fucking. Okay? You don't deserve. Okay? Can you go?
Thank you.
Remove yourself here.
Payment is here, here.
Payment in which?
Malipo ni hapa hapa duniani.
What job have I done?
Malipo ni hapa.
Ndio jamaa. Unakuja hapa ati payment is here.
Kama wewe ni mwanatata na unanitazama, jipigie makofi. First of all, jipigie makofi. I like the way huwa mnakuwa na huruma. Ukisikianga wanatata wako na roho ya huruma, jua ni ukweli. Mwanatata anaweza set standard zake ya requirement ya mwanaume ambaye anataka kwa maisha yake. Mwanatata anaweza sema nataka tall, dark and handsome and rich. Anaweza sema kwa mwezi moja. Mwezi wa pili anaona achapata tall, dark, handsome and rich. Anasema anataka tu tall, dark, handsome. Mwezi inaisha anaona apati, anasema nataka dark handsome. Anaona apati dark handsome, anaamua tu kusema nataka handsome. Mwezi tena inaisha apati handsome, anasema nataka tu any. Nataka tu mwanaume yoyote tu sasa. Anafika hizo level anahurumia mpaka anasema nataka tu mwanaume yoyote. Lakini vice versa is not true. Ama vice versa is true. Wanaume anapakingi kwa nyasi is constant.
Now that is a miracle.
Nyasi is constant.
I can't accept that.
Hata akiwa na wanyasi naona nyasi ingine bado ata change. Kwa hivyo wanatata nawapigia makofi kwa kuwa na roho ya huruma kuliko wanaume hatunanga huruma. Ukiona nyasi tena uone nyasi ingine inapita, akili inachanganyikiwa kitoko. And that's why most of the time unaona wanaume wanapigwa slap na wanatata wakati wanaangalia wanatata wengine. Mugaza.
Ah, ngoja.
Ni wewe?
Ni nini unataka kuniibia ama?
Nimetaka tu kukupea congratulations.
Ya nini?
Kwa ploti. Wa bana, usiku hatulali bana. Alafu nimegundua wamama siku hizi wanakusalamia kila siku bana.
Oh.
Hey, Mugaza habari Mugaza. Nashindwa kumbe hiyo ndio sababu.
Oh, unasema nafanya vizuri kazi.
Lakini slow down. Punguza bana. Unafanya si wengine tunajiona tuko chini bana.
Sasa wacha nikwambie, kuna tu video and record huwa naweka kwa ufa ndio huwa ina play usiku. Usifikirie vibaya kumbafu zako wewe. Enda kumbafu zako. Hati kuplay vizuri. Mnafikirianga mafikirio mbaya kabisa. Hey, my wife.
Your wife kitu gani?
Lega.
Wewe toka hapa. Kwanza hata umesinya. Umenisinya sana wewe.
Nini?
Yaani hadi kwa kitanda hakuna kitu. Eh? Unaniweka tu hapo ni kama yaani shida yako inakuwa nini? Eh? Mimi ninakaa hapo feelings zimeamka na hakuna kitu.
Wewe kwenda huko. Kama ni hizo nini unasema hizo nguvu za kiume si ungekuja nazo kwa bag. Nikulishe tena nikupe nguvu za kiume.
Wewe hebu niache wewe, usinilete ukiritimba hapo, unasikia? Usinilete ukiritimba. Wewe kwanza kumbuka vizuri nimekuweka kwa nyumba. Eh? Nikikuchukua huko nilikuchukua ukiwa msafi. Umekuja kwa nyumba yangu umekaa kama marenge. Hutaki kuoka, nguvu za kiume zimeenda. Shida yako inakuwa nini? Eh? Toka kwanza uende. Uchukue virago vyako toka uende kwanza. Uende uchukue virago vyako uende. Sitaki ujinga. Mtu unaniletea ukiritimba hapa. Oh, sijui ningekuja.